Mwanamke huyo wa miaka 28 anauguza majeraha mabaya katika hospitali ya mkoa ya Pwani baada ya kufuatiliwa risasi na majambazi waliokuwa wakikimbizwa na polisi eneo la Likoni mjini Mombasa. Hata hivyo, polisi wamewahakikishia wakazi kuwa wameweka mikakati kabambe kukabiliana na suala la ukosefu wa usalama. Mamia ya wakazi walifurika kwenye uwanja huu hapa Kibra katika juhudi za kutaka kunufaika na hazina inayotarajiwa kufadhili zaidi ya wanafunzi 500 kutoka shule za upili na vyuo vikuu. Mbunge wa Kibra Ken Okoth aliwahakikishia wakazi kuwa kutakuwa na mchakato wa kuchunguzwa ili kubaini atakayefaidika na ufadhili huu.
The people of Kibera, who are some of the poorest people in Kenya, if we don't do processes like this right, they get intimidated and avoid the government offices, or they get exploited through corrupt officials who demand bribes for them. But when we do it in our open fields like this, they feel safe and they can come out and they can apply for their right.
Wakfu wa Sharif Nasir uko katika harakati za kujenga shule ya matibabu itakayogharimu shilingi milioni 45 kwa wanafunzi wa Mvita. Hiyo itawakimu wanafunzi kutoka maeneo kadha wa kadha kaunti ya Mombasa watakaopokea kozi za matibabu ya kliniki na maabara. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.